Shalom, shalom, shalom. Shalom watu wa Mungu. Mmenisubiri sana. Hey jamani, hivi nyinyi mnawezaje nywele? Mimi mbona nywele zimenishinda? Yaani ile wigi nimelibandua usiku huu na nilikuwa nimebandika. Mnawezaje nywele? Au mazoea? Anyway. Habari za Jumapili. Mnaendeleaje? Kwanza nipake mafuta yangu ya La Vista ya. Haya ni mafuta mazito, mazuri, body oil nzuri kabla ya yote, ili tuwe katika hali nzuri. Shafanya skincare yangu, lakini wigi nimeng'oa. Mr. Quick akaniambia, "Hey, mbona umetoa?" Nikamwambia, nitalivaa kama wigi, lakini sio kubandika, nasikia joto. Haya mafuta ni mazuri sana. Ukitaka watu wenye dry skin, haya mambo ni mazuri. Anyway, tuanze na kilichonileta. Kilichonileta hapa ni kwamba yani iko hivi, mimi kama mimi kwanza nikiwakilisha kila kitu ambacho kimetokea Crown of Glory event, mimi nawashukuru sana. Kwanza nimesema nije na moyo wa shukrani. Umeona? Yaani huwezi ukafanya kitu kikaleta mapokeo makubwa bila kuwashukuru watu waliokufanikisha. Mungu kasimama, umeweza. Daresti bila vita, ongera. Skin is skinning, muuza cosmetics ngozi mfano, usiku mwema. Amina. Kwanza nawashukuru wote. Wote uliyeshiriki kwa idea, uliyetoa 100, 200, wote kwa pamoja nawashukuru. Nimetoka kuongea na Mama Nkone UPENDO, kaniambia anawashukuru sana. Kikubwa haamini hichi ambacho Watanzania mmemfanyia. Haamini. Anasema siamini kama Watanzania wamenifanyia kitu cha namna hii. Haamini. Umenielewa? Anasema anawashukuru wote kwa moyo mmoja kwa kufanyika kile kilichofanyika. Pili, na washukuru mimi kwa Crown of Glory, mimi mbeba maono na timu yangu yote, hatukutegemea mapokeo yenu. Hatukutegemea tungeweza kuifanya, a timeline ilikuwa ni muda mfupi. Nia kubwa ilikuwa ni gari. Gari tulifanikisha, lakini mimi na wenzangu tukasema no, we need to do something kumsindikiza, ambayo ndio event. Nadhani ambao hamkuja mlimiss a lot, au wengine pale nje walizidi. Unajua tulikuwa tumeweka viti vya watu 650, tukaongeza viti ikafika 720, tukaongeza ikafika 750. Mlimani City wakasema no, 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 no. Kwa hizi kumbi mlizochukua imetosha. Mmenielewa? Kwa hiyo labda muongeze ukumbi mwingine. Tukasema oh, ukumbi mwingine pesa muda ule hatuna. Basi tufanye nini? Tuache. Umenielewa? Watakapojaa tuache, tuta organize kitu kikubwa kingine next time. Umeona? Lakini watu wote ambao mlikuwepo top rated na kuona na wao walikuwepo, na washukuru, mliona mambo yalienda mazuri. Nataka niwape kitu kimoja kikubwa nilichojifunza. Mimi sijai kuandaa event kubwa, labda ni event ndogo ndogo za nyumbani, kwa sababu hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kitu kikubwa nilichokiona ni kwamba Watanzania wana ushirikiano. Watanzania wengi wameinuka, wanampenda Mungu, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo. Yaani wanajua kumtukuza Mungu. Pale watu walikuwa wamekuja, unajua free, ungejua watu wangekuja rafu rafu, sio nini, lakini watu walikuja wamependeza sana. Watu walikuja wamemtukuza Mungu. Watu walikuja wakiwa positive. Sio, umenielewa? Yaani watu walikuwa na vibe la kiroho. Lakini Mimi nilisema Crown of Glory, kama umeniona, umesoma, umeangalia ile speech yangu ambayo nilisoma pale juu, nilikuwa sio tu Crown of Glory ya gari, ilikutanisha watu wa madhehebu mbalimbali. Wachungaji, hivi unaweza kaamini mimi sawa ni MKKT, walikuja Wakatoliki pale makubuli waliimba utukuzwe ewe Baba Mungu utukuzwe, haleluya, utukuzwe, utukuzwe Baba Muumba ulimwengu. Wakatoliki wakanyanyuka, watu wengine wakanyanyuka, wakaja Wakapiga mimina, wakapiga mimina, wakamaliza, wakapiga nimezaliwa kwenye moja. Yani makubuli walifanya Wakatoliki wa huku tukapigwa na Pentecosti, wakapiga pale Neema Gospel, injili ya Mungu, umenipendelea, huku ikapigwa nikurejeshe. Yani watu waliimba, lakini the most of all, the biggest part of the event, watu waliokoka, watu walimpa Yesu maisha yao, watu walilia, watu waliabudu. Umeelewa? Watu waliabudu, watu walisifu, watu walitoa machungu. Yani tuliomba, uwepo wa Mungu ulikuwa pale. The presence of God, it was there. Yani sijui kwambia wachungaji waliomba. Mimi kama mimi nilitoka pale nimezaliwa upya. Alinipigia Huruma Charles, rafiki yangu hapo Klaus, aliniambia unajisikiaje kesho yake? Don't you feel like umezaliwa upya? Nikamwambia totally. Mimi kama mimi najiona nimezaliwa upya. My life will never be the same. Yaani jana nilikuwa nimechoka, mtoto alinisumbua sumbua usiku. Lakini leo mume wangu anaenda ibada ya kwanza, mimi naenda ya pili. Nikamwambia ibada ya kwanza usingizi bado, lakini twende. Yaani siwezi kuacha kwenda kwenye madhabahu ya Mungu kumwambia Mungu asante kwa kile ulichofanya kunitumia mimi kama chombo au kama jahazi la kumvusha mama huyu. Lakini na mimi umenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Yaani my life, I'm telling you, my life will never be the same. Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa. Yaani kuna vitu mimi siwezi tena kuvifanya. Umeelewa? Kuna vitu tayari mimi tayari kwenye maisha yangu vime recycle, vimeondoka. Najiona ni Mungu amenitumia kunifikisha kwenye ngazi fulani ambayo itanipeleka niwe mtu wa tofauti. Unajua hata watu uliosoma nao primary, secondary, chuo, kawatafute watu wasiobadilika. Yaani angalia mtu mwenye tabia ile ile, hata kama ni mke wako ni mume wako. Mwangalie mtu mwenye tabia ile ile miaka yote, hawanaga maendeleo. Yaani you must learn to change. You must learn to change. Kwenye mambo yote ambayo unaona yana vikwazo, kuna mambo unaona yanakuletea shida, kuna mambo hayakufurahishi, kuna marafiki fulani unaona not positive in your life, kuna biashara fulani unaziona kila ukizifanya zinakurudisha nyuma. Umeelewa? Unakata, unaondoa. Yaani mabadiliko ni mabadiliko ndio yanatufanyaga tubadilike. Mwangalie mtu aliyebadilika. Kama alikuwa anafuatana na marafiki, akachuja cycle yake, akaanza kufanya maisha yake, utamkuta baadaye na maendeleo. Mwangalie mtu ambaye alikuwa anapenda sana kunywa pombe, baadaye akabadilisha kunywa pombe, akaanza kufanya vitu vya tofauti. Utamuona kuna step fulani ataipiga. Mwangalie mtu alikuwa anapenda sana umbea umbea, yeye ni kusengenya kusengenya, yaani a part of maisha yake. Akiamka asubuhi, halo, unajua ataongea umbea wa Instagram wa watu wasiowajua, atatoka ataingia kwa ndugu zake, atatoka ataingia kwa marafiki zake. Yaani yeye anasengenya tu. Yaani yeye anasengenya tu. Monday to Monday simu zake long call za dakika 15 mpaka 20, yeye ni anasengenya. Umenielewa? Habadiliki. Yeye ni anaongelea tu kuhusu watu. Huyu nini? Hivi ulimuona rais na ile event yake? Hivi uliona hiki? Yaani there's no positivity about kitu chochote. Maana yake nini? Yaani huyo mtu atachelewa kupata maendeleo. Change. Umeona, change should be compulsory. Kwa hiyo na mimi kwenye ulimwengu wa roho Mungu amenionyesha kwamba inabidi kuna vitu fulani kwenye maisha ambayo ulikuwa unayaishi vibadilike, umeona, ili uweze kupokea ufalme wa Mungu inavyotakiwa. Sawa, you are a good Christian, sawa, unasali, labda kuna vitu vingine vina mapungufu.